قال رحمه الله تعالى: الفصل الثاني في زمن الحيض ومدته. الكلام في هذا الفصل في مقامين. المقام الأول في السن الذي يتأتي فيه الحيض، المقام الثاني في مدة الحيض. فأما المقام الأول فالسن الذي يغلب فيه الحيض هو ما بين 12 سنة إلى 50 سنة، وربما حاضت الأنثى قبل ذلك أو بعده بحسب حالها وبيئتها وجوها.
Qala rahimahullahu ta'ala, alfaslu thani, kipengele cha pili. Baada ya kuwa amemaliza kipengele cha kwanza fi maana alhaidhi wa hikmatihi, katika maana ya hedhi na hikma yake, kama taqaddama, kama ilivyotangulia, ameingia katika faslu ya pili. Faslu hii ya pili, almuallif rahimahullahu ta'ala ndani ya faslu hii ametaja fi zamani alhaidhi, ay fi umri alhaidhi, katika umri ambao almar'atu tahidhu, mwanamke anapata hedhi. Mwanamke anapata hedhi kuanzia umri gani? Ndio fi zamani alhaidhi. Sisi tumeelewana vizuri, umru alhaidhi. Kadhalika wa muddatihi, wa fi muddatihi, kuzungumzia nini? Adadul ayami, mwanamke anapata hedhi kwa idadi ya masiku mangapi? Sisi tumeelewana vizuri eh? Qala rahimahullahu ta'ala, alkalamu fi hadha alfasli fi maqamaini, maneno katika hiki kipengele yapo katika makamu mbili, katika sehemu mbili. Almaqamu alawwal, sehemu ya kwanza, fi sinni alladhi yataatta fihi alhaidhu, katika umri ambao inakuja ndani ya umri huo alhaidhu, inakuja hedhi. Umeelewana vizuri eh? Fi sinni alladhi yataatta fihi alhaidhu, katika umri ambao inakuja ndani ya umri huo alhaidhu, inakuja hedhi. Hili ni jambo la kwanza na ni kipengele cha kwanza, makamu ya kwanza. Almaqamu thani, makamu ya pili, fi muddati alhaidhi, katika muda wa hedhi ambao tumezungumzia adadu alayam, idadi ya masiku. Hedhi inakwenda kwa idadi ya masiku mangapi? Masiku matatu, masiku matano, masiku saba, au ni masiku mangapi ambayo hedhi inakuja kwa idadi yake? Qala rahimahullahu ta'ala, fa amma almaqamu alawwal, ama sehemu ya kwanza ambayo sehemu ya kwanza ameitaja fi sinni alladhi yataatta fihi alhaidh. Qala rahimahullahu ta'ala, fa sinnu alladhi yaghlibu fihi alhaidh, umri ambao inatokea mara nyingi ndani yake hedhi, umri ambao yaghlibu fihi alhaidh, inatokea mara nyingi ndani yake hedhi, huwa ma baina 12 sana, ni ule umri unaopatikana baina ya miaka 12 ila 50 sana, mpaka miaka 50. Kwa hivyo mara nyingi hedhi inapatikana kuanzia umri wa miaka 12 kwa mwanamke mpaka kufikia umri wa miaka 50, ambapo ndio hutarajiwa kupatikana ile umri wa menopause, mwanamke kukatika hedhi yake. Sisi tumeelewana vizuri. Kisha akasema rahimahullah ta'ala, wa rubbama, na huenda, hadatil untha, huenda akapata hedhi mwanamke kabla dhalika, kabla ya umri huo, yani kabla 12 sana, kabla ya umri wa miaka 12, umri wa miaka 10, miaka 8, huenda akapata hedhi mwanamke. Sisi tumeelewana vizuri. Au ba'dahu, au ba'da 5 sana, au ba'da 50 sana, au baada ya miaka 50, au ba'dahu au ba'da 50 sana, au baada ya umri wa miaka 50, bihasabi haliha, kulingana na hali yake huyo mwanamke, wa bi'atiha, na mazingira yake, wa jawiha, na hali ya hewa yake. Hivyo mwanamke pia anaweza akapata hedhi akiwa na umri wa chini ya miaka 12, akapata hedhi, au akiwa na umri wa zaidi ya miaka 50 pia akapata hedhi. Na hili linategemeana na hali yake huyu mwanamke, kadhalika linategemea mazingira aliyopo huyu mwanamke, kadhalika linategemea hali ya hewa ambayo inayomzunguka huyu mwanamke.
نعم. قال رحمه الله تعالى: وقد اختلف العلماء رحمهم الله هل للسن الذي يتأتى فيه الحيض حد معين بحيث لا تحيض الأنثى قبله ولا بعده، وأن ما يأتيها قبله أو بعده فهو دم فساد لا حيض. اختلف العلماء في ذلك. قال الدارمي بعد أن ذكر الاختلافات: كل هذا عندي خطأ، لأن المرجع في جميع ذلك إلى الوجود، فأي قدر وجد في أي حال وسن وجب جعله حيضا، والله أعلم.
Qala rahimahullahu ta'ala, waqad ikhtalafa alulama rahimahumullah, na kwa hakika wametofautiana ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim rahmatan wasi'a, hal lisinni alladhi yata'atta fihi alhaidhu, je, kwa umri ambao inakuja ndani yake hedhi, katika umri ambao inakuja ndani yake hedhi, haddun muayyanun, kuna ukomo na mpaka maalumu. Je, kwa huu umri ambao yataatta fihi alhaidhu, inakuja ndani ya umri huo hedhi, haddun muayyanun, kuna ukomo na mpaka maalumu, bihaithu, kwa namna ambayo la tahidhu al-untha qablahu, kwa namna ambayo hapati hedhi mwanamke kabla ya umri huo, wala ba'dahu, wala baada yake, kama tulivyotaja hapo juu, tumesema ni kuanzia miaka 12 ila 50 sana mpaka umri wa miaka 50. Sasa hili wamekhtalafiana ahlul ilm. Je, katika huu umri ambao ndani yake inakuja hedhi kuna ukomo na mpaka maalumu, kwa namna ambayo la tahidhu al-untha, hapati hedhi mwanamke qablahu, qabla dhalika al-umr, kabla ya umri huo, wala ba'dahu, wala ba'da dhalika al-umr, wala baada ya umri huo. Sawa? Anasema wa anna ma yatiha qablahu, na ya kwamba kile ambacho kitamjia yeye huyu mwanamke kabla ya umri huo tulioutaja hapo juu wa miaka 12, au baadahu, au baada ya umri ambao tumeutaja hapo juu miaka 50, fahuwa damu fasadin la haidhu, je, hiyo itakuwa ni damu fasadin, ni damu ya fasad na si hedhi. Sisi tumeelewana vizuri. Qala rahimahullah ta'ala, ikhtalafa alulama fi dhalika, wanawachuoni wametofautiana katika hilo. Qala al-Imam ad-Darimi rahimahullah ta'ala, al-Imam ad-Darimi rahimahullah ta'ala anasema baada an dhakara al-ikhtilafat, baada ya kuwa ametaja ikhtilafu za wanawachuoni katika kitabu al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Sawa? Al-Imam ad-Darimi rahimahullah ta'ala baada ya kutaja ikhtilafu za ahlul ilm akasema kullu hadha indi khata, yote haya kwangu mimi ni makosa. Kullu hadha indi khata, yote haya kwangu mimi ni makosa. Kwa nini? Lianna almarji'a, kwa sababu marejeo au chenye kurejewa, fi jamii dhalika, katika jumla hayo yote, ila alwujudi, marejeo ni kwenye kupatikana. Si tumeelewana vizuri? Almarji'u alwujud, marejeo ni kupatikana. Fa ayu qadrin wujida fi ayi halin wa sinnin, kiwango chochote. Fa ayu qadrin, kiwango chochote, wujida fi ayi halin, kitakachopatikanwa katika hali yoyote, wa sinnin, na umri wowote, wajaba ja'luhu haidha, kimewajibika hicho kiwango kukifanya kuwa ni hedhi. Wajaba ja'luhu haidha, imewajibika kukifanya kuwa ni hedhi. Wallahu a'lam.
Kwa Imam Darimi rahimahullah ta'ala yeye anasema hakuna sinnun muayyanun katika kupatikana kwa hedhi au kukatika kwa hedhi, mata wujida, muda wowote itakapopatikanwa damu katika umri wowote ule, sawa itakuwa ni miaka 3 au itakuwa ni miaka 80, muda wa kuwa imepatikanwa hedhi kwa kiwango chochote, kwa hali yoyote, kwa umri wowote, basi inawajibika kukifanya hicho kiwango kuwa ni nini? Kuwa ni hedhi. Wallahu a'lam. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وهذا الذي قاله الدارمي هو الصواب، وهو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية. فمتى رأت الأنثى الحيض فهي حائض وإن كانت دون 9 سنين أو فوق 50 سنة، وذلك لأن أحكام الحيض علقها الله ورسوله على وجوده، ولم يحدد الله ورسوله لذلك سنا معينا، فوجب الرجوع فيه إلى الوجود الذي علقت الأحكام عليه وتحديده بسن معين يحتاج إلى دليل من الكتاب أو السنة، ولا دليل في ذلك.
قال رحمه الله تعالى الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى: وهذا الذي قاله الدارمي رحمه الله تعالى هو الصواب. Hiki ambacho amekitaja al-Imam Darimi rahimahullah ta'ala ndio usawa, kwamba laisa fil haidhi sinnun muayyanun, hakuna katika hedhi umri maalum. Kinachotazamwa ni alwujudu waladamu, ni kupatikana na kukosekana. Wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na hii kauli ya Imam Darimi rahimahullah ta'ala ndiyo machaguzi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Famata ra'at al-untha al-haidha, muda ambao mwanamke ataiona hedhi, fahiya haidhun, basi yeye ni mwenye hedhi. Si tumeelewana vizuri? Famata ra'at al-untha al-haidha fahiya haidhun, muda ambao mwanamke ataiona hedhi, basi yeye ni mwenye hedhi. Wa in kanat duna 9 sinina, hata kama huyo mwanamke atakuwa chini ya umri wa miaka 9, au fauqa 50 sana, au atakuwa zaidi ya miaka 50, yuko juu ya miaka 50, 70, 80 na kuendelea. Kwa nini? Wadhalika, na hilo, lianna ahkama alhaidhi, ni kwa sababu hukumu za hedhi, allaqaha Allah wa rasuluhu ala wujudihi, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wamezifungamanisha hizo hukumu ala wujudihi, juu ya uwepo wa hedhi na juu ya uwepo wa damu. Walam yuhaddid Allahu wa rasuluhu, na wala hakuweka ukomo Allah na mtume wake, lidhalika, katika hilo jambo, sinnan muayyanan, hakuweka ukomo wa umri maalumu. Fawajaba arrujuu fihi, hivyo imewajibika kurejea ndani yake, ila alwujudi, katika kupatikanwa, alladhi uliqat, kupatikanwa ambako uliqat alahkamu alayhi, zimetundikwa hukumu juu yake, zimefungamanishwa hukumu juu yake. Si tumeelewana vizuri? Wa tahdiduhu bisinnin muayyanin, na kuweka kwake ukomo kwa umri maalumu. Ile mtu fulani au allani katika ulama wameweka ukomo kwamba ni miaka 12 ndiyo mwanzo na miaka 50 ndiyo mwisho. Huku kuweka ukomo, tahdiduhu bisinnin muayyanin yahtaju ila dalilin min alkitabi au sunnah, jambo hili linahitajia dalili kutoka katika kitabu au kutoka katika sunna. Wala dalila fi dhalika, wallahu a'lam, na hakuna dalili katika hilo, wallahu a'lam.